Siaya Nicholas Ooro ambaye alipotea wakati wa zamu yake usiku wa tarehe 26 Februari mwaka huu amepatikana. Ooro alipatikana katika eneo la Buyani, kaunti ya Vihiga. Nicholas Ooro ni afisa wa utekelezaji wa kaunti ya Siaya. Kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya baada ya kupatikana uchi akiwa amewekwa ndani ya gunia kando ya barabara ya Kisumu kuelekea Kakamega. Uchunguzi wa kubaini kilichopelekea kutoweka kwake unaendelea.
Kwa majina ni Mary Aumo Luoch, bibi ya Nick. Nina furaha sana moyoni mwangu kuona Nick ako live. Hata nimefurahi sana mpaka watoto leo wako na furahi. Kufikia kitu saa 12 nikapokea simu. Ati unajua mtu kwa Nicholas Oluoch Ooro? Nikasema ni bwanangu. Kasema tumempata kama ametupiwa kwa barabara, lakini mapolisi wameshachukua. Alafu dakika kidogo polisi akanipigia ati wamereceive Nick ako kwa police station.
Fortunately, we were called in the morning by a known person who informed us about the whereabouts of my brother. So when we heard of the incident and how he was and how they came to realize Nick was abandoned there, then we decided as a family to prepare and go to Vihiga, where we were told that he has been admitted to the county referral of Vihiga.
We are happy this afternoon to report that our colleague, Mr. Nicholas Ooro, who yesterday we officially declared is missing. Mr. Ooro went missing from work on Tuesday morning. It was not found at his place of work. There was evidently some indications of a struggle, and so we notified the police. Since then, there's been a lot of concerted efforts to try and get hold of him. We are glad that in the dawn of this morning today, just before 6, we got communication. I personally got communication from a village elder around a place called Buyani in Vihiga, notifying us that he had been found. We were